Min asbabi fuqdani al-amn, katika sababu za kupotea amani, ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fashirku billah min asbabi fuqdani al-amn, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sababu za kupotea amani. Wadhalika lianna ash-shirka babun adhim, babun wasi', na hii kwa sababu shirki ni mlango mpana sana. Mtu anaweza akasema nimevaa hirizi yangu, napoteza vipi amani ya mtu? Hiyo hirizi umeivaa baada ya kwenda kupiga ramli, kutambika kule, kuna maneno unaambiwa, na kama hujaambiwa utakuja kuambiwa, anayekudhuru ni fulani, anayekufanyia jambo baya ni fulani. Na hapo utajenga hasad, utajenga chuki, na hapo utajenga chuki na yule mtu, na utamtafutia namna yoyote ya kumfanyia uadui. Hapo ndio mwanzo wa uvunjaji wa amani, ashirku billah. Kwa hiyo shirki ni mlango mpana. Kuna watu wanataka mafanikio, wanaambiwa ili ufanikiwe kalete kichwa cha mtoto, kalete mkono wa mlemavu wa ngozi. Huyu ataenda kufanya jambo hilo kwa sababu kwenda kwake kwa yule mganga anayedai mganga ambaye ni mshirikina, tayari anamwamini na anamtukuza na anaona anachosema huyu ni sahihi, na Allah anamuondoshea huruma katika nafsi yake, na kweli anafanya mauaji, amani imeondoka. Kuna watu wanaambiwa ili ufanikiwe kabake mtoto mdogo wa miaka 2, miaka 3, na kweli anaenda kufanya hivyo, anaamini atafanikiwa. Tayari amevuruga usalama na amani. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale ambao wameamini na wala hawakuchanganya imani yao na dhulm. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametafsiri dhulma hapa kuwa ni shirk, na wala hawakufanya shirk. Ulaika lahumul amn, watu hao wana amani, wana amani wao wenyewe katika nafsi zao na wana amani katika jamii zao, kwa sababu hakuna shirki. Hakuna atakayeua kiumbe kwa sababu ya kutafuta madaraka kupitia njia za kichawi, kwa sababu ya kutafuta pesa kupitia njia za kichawi, kwa sababu ya kutafuta cheo na kupandishwa vyeo katika makampuni na katika sehemu za kazi. Hakuna atakayefanya hivyo. Kwa hiyo usalama utakuwepo. Hakuna atakayeua, atakayeroga, atakayepoteza uhai wa ndugu yake, wa mkewe, wa mke mwenza, wa hakadha. Jamii itakuwa na amani. Ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, min asbabi fuqdani al-amn, ni katika sababu za kupotea amani katika jamii. Bali hata ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kunusuriwa na kuridhishwa na dini yetu ni tutakapokuwa mbali na shirki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu s-salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah ameahidi wale waamini na kutenda matendo mazuri kwamba atawapa ukhalifa katika ardhi, uongozi katika ardhi, na atawamakinishia dini ambayo Allah amewaridhia nayo, dini ya Uislamu, watakuwa ni wenye kuifuata. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishia badala ya kuwa na hofu watakuwa na amani. Wakifanyaje? Yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, watakuwa na niabudu bila kunishirikisha na chochote. Wakifanya hivyo basi watapata amani, watamakinishwa, watakuwa ni wacha Mungu wa sawa sawa, watapata uongozi na watakuwa waadilifu. Yaabudunani la yushrikuna bi shay'a. Kwa hiyo amani inakuja kwa kuacha shirki.